Dawa ya kuongeza kibamia. Kitu cha pili, ninamshauri akitaka umaarufu kupitia mimi aje nimpandishe nyota. Kitu cha tatu, atapata umaarufu kwa maumivu asipokuja vizuri.
Bwana Taze, hebu hii Pentagon leo tuishie hapa.
Na
Naona ni kama unatoa dozi ambayo watu hawakuitarajia kutoka. Tutoke hapo. Wastara na Dudubaya, baada ya muda mrefu sana watu kuwaona mtandaoni, hivi sasa wamekutana live na wamekutana airport. Unatoa maoni gani kwenye hilo?
natoa maoni, wapendane.
Wasichezeane.
Haihusu hiyo, mapenzi hayashauriwi. Mapenzi una haja ya kukosoa pale unapoona haifai, lakini wale ni pipa na mfuniko, mapenzi yaendelee.
Kivipi pipa na mfuniko?
Yaani tabia zao, nyota zao zinaendana, kwa sababu wale wote tunaita marvuruz. Marvuruz. Huyo Firidausi wale tu wenyewe hawajui, hawana elimu hii nilichoongea, kawaulize wanajua maana.
Kwani maana yake nini?
Ha, watu ambao wenye asili ya kutembea sambamba.
Ndege warukao.
Kwa hiyo hao acheni ushauri kwenye mapenzi ya watu, wakiachana wakifanyaje? Kwani ndio mara ya kwanza kuachana? Waache wapendane, wanapofikia mwisho ndio mwisho wao. Baba yako na mama yako walifika mwisho, sasa wale ni wakina nani? Wewe umewajua tu kwa sababu ni maarufu, ila mapenzi hayashauriwi. Mapenzi yana, kama kungekuwa kuna kasoro ningesema pale kuna shida, kuna shida. Mfano nishai kusemaga Wema Sepetu yule anetembea naye si Panyarodi, kwa sababu si hawaendani kabisa.
Nani upanyarodi?
Panyarodi kila kitu hawaendani. Sasa wale mimi siwezi kucomment kwa sababu wale wanaendana kama sekere sekere wote wanajua, ngenge ngenge wote wanajua, mangarangara wote wanajua. Kwa hiyo wale ni majabali, ni mapapa au ni ile misamaki bua iliyokubuu iliyokomaa, itaendana na slogan za maisha. Kwa hiyo wasishauriwe, waache wapendane wenyewe.
Ndio ile malvuruzi. Bwana Tazgenius, tutoke pia hapo. Moja kati ya management au inakuja, yani ni moja kati ya management ambayo inakuwa kwa kasi mno katika kusimamia industry ya muziki wa Tanzania. Wiki moja nyuma walitangaza kuachana na msanii wake anayemsimamia Pipi Jojo. Hii ni Chief Goodlive Management, ambapo watu wamekuja juu kwamba imekuwaje, mbona ghafla sana?
Sawazisha kwanza. Ukisema management inakuwa kwa kasi, mimi ndio nakusikia wewe kwamba ana management. Mimi siijui.
Kwa maana hapa tayari ana wasanii wapya wawili.
Ana wasanii wapya vizuri. Ungesema wasanii wapya, lakini kuhusu management yake, bora hata wewe ni brand kuliko hata hiyo management ya Chief Goodlive mimi siijui. Wewe Chief Media, Rich Media nakujua. Hiyo management ya Chief Goodlive mbona mimi siijui?
Kwa nini wewe?
Sijui kwa sababu haijawa kubwa. Kitu kikiwa kikubwa hata mtoto mdogo atakijua. Mfano leo nakupa, pita mtaani sema Alikiba, Diamond, Mbosso, au sio? Kuna mtu asiyemjua?
Anajua.
Rais Mama Samia, kuna mtu asiyemjua?
Anajulikana.
Hao tayari ni wakubwa. Sasa mimi leo wallahi na hapa mwezi mtukufu ndio nakusikia wewe kwamba Chief Goodlive ana management. Mimi nilikuwa sijui.
Na ulikuwa wewe.
Mimi najua anawachukua hapa waimbeimbe wamsifie, anawapa hela yao waondoke. Kumbe ana management. Ah, basi jambo zuri.
Wewe mali zote kwa sio na management.
Mali?
Zote kwa sio na management.
Ah, baba, mali sio zake, mali za watu.
Kwa mujibu wake tu.
Kwa mujibu wake sawa, kwa sababu mdomo hata gorofa inajenga. Sawa, kuna watu wamenunua majiwagoni, wametuaminisha wakati majiwagoni used hayafiki bei hiyo. Mdomo kwenye mitandao kila mtu hataki kuwa mnyonge. Sasa kuna unyonge wa kweli na kuna unyonge wa kubamba. Yule kijana ajitahidi, napenda aso zake, ila bado akishavuka level ya kuonyesha mali za watu kusema za kwake, mimi nitamsupport. Ila uongo uongo siwezi kukubaliana naye. Kama ana management, tumuombee Mungu management yake iendelee vizuri. Ndio ninajua.
Umegusia G-Wagon. Watu wasio wamezionyesha sana mtandao, mara huku Nenga, mara huku Nandi. Yaani zimekuwa yani G-Wagon kama ST tu kwa wasanii wa Bongo.
Jiwago ni ngoja nikwambie, yale ni matoleo ya mwisho kabisa ndio wabongo wanazo.
2018.
Sasa Jiwago ni ya GSM utafanisha na hizi Jiwago ni za wasanii. Wasanii hela wamepata wapi?
So wanafanya kazi.
Wanafanya kazi, wanalipwa shilingi ngapi?
Asili yao ni fa.
Fake life wasanii wanaishi. Alafu yale majiwagoni mtu yote anaweza kununua hata Fortuna au anaweza kununua V8 used. Majiwagoni mpaka milioni 300 200 hapo. Nenda South Africa hapo.
Kwa bingwa wa magari used milioni 160 kwa msimu.
Nakwambia Milioni 200 nimekuambia hiyo ya mwaka mzuri. Mfano kama ile aliyoonyesha Nenga siku ile. Ile si ya zamani kabisa. Ile kama nyeusi nyeusi ya mwaka wa nyuma kabisa. Siongei unafiki. Na sio hizo tu, hata ile aliyopewa yule dada yetu nani yule anayecheza na mchezaji mpira. Zile ni kibongo, sijaona mtu mwenye G-Wagon yenyewe. Ninaona wanajitahidi alhamdulillah, ni za kawaida. Ila kwa sababu G-Wagon tuseme G-Wagon, ila ni G-Wagon. Sasa maneno haya yasiwachukize. Tunawapa maneno haya ili wawe wa kweli. Maisha feki feki yamepitwa na wakati.
Unafikiri kwa nini wanafanya hivyo?
Sasa si wanakuza blandi. Usipofeki si blandi inakuwa haionekani. Wanaamini hivyo, ila Ulaya wameshavuka. Maisha walionayo ndivyo yalivyo. Yaani blandi walizonazo ndivyo ilivyo. Na sisi ushamba utatutoka, baadaye tutakuja kuishi kiuhalisia tutapokuwa kwenye uwezo. Ninaomba Makonda awasimamie tu vizuri, kwa sababu Makonda ni jembe, wapatepate haki zao stahiki, watafika maisha wanayoyataka.
Watafika maisha na
Kwa sababu sasa hivi bado wanafeki, watafika.
Sasa kijana ambaye anakuwa anawatazama wasanii kama hawa, unasema hawajafika, unafikiri wapi ambapo unaamini wakifika ndio itakuwa kwamba wamefikia kile ambacho unaamini kwamba kinapaswa kiwe chao?
Watafika baadaye wakishaelimika na kujitambua, kazi zao wanatakiwa wauze sehemu gani, kwa nani, na wanatakiwa wajisimamie vipi, na watoke wawe kimataifa. Sasa hivi bado ni roko, hii nchi bado ni ndogo, ni kama kijiji. Kwa hiyo tunahitaji kukua. Nakupa mfano mmoja. Kuna msanii mmoja wa Kenya ana rap Calligraphing.
Calligraphy.
Yule si ana rap tu. Unaweza kumfananisha na Panyarodi wa Tanzania yote ana rap kimaisha. Kwa nini?
Nitambue.
Kwa nini?
Nitambue.
Kasoma, ana akili, ana lugha, alafu anajua nini anafanya. Kwa hiyo na hawa baadaye wakishakuwa kama Khaligraph, unaona anaishi fake life. Si anaishi real?
Ndio.
Basi njua hivyo.
Kwa hiyo cha kwanza ni elimu.
Elimu, wasanii wengi hawana elimu, alafu pia watu wanaowapata wanataka wajinufaishe wao zaidi ya wao kuwasaidia.
Watu wanawazunguka. Bwana, leo tunamaliza vipi Tazgenius?
Ninachomaliza namkaribisha na wakaribisha. Unayetaka umaarufu kupitia mimi utaenda mjini kwa maumivu. Lakini pia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitibie. Lakini kitu kingine, ukienda kwa mganga yoyote anayekuambia una shida gani ni hadithi, huyo sio mganga. Mganga inatakiwa kio hicho aone shida yako akwambie. Naomba mnisamee, najua wasanii waganga mnanichukia, lakini hata mkinichukia hamna la kunifanya.
Ndio kweli huo.
Ukweli ndio huo.
Hata kama ikiuma, lakini itafika.
Hata ikiuma, sasa ikiuma utafanya nini? Mimi ndiye mtu wa kwanza, kama kungekuwa mtu ana uchawi au kama mngekuwa kuna dua au nini wanamuita yule hivi kabisa, kuna yule jamaa wanamuita Shehe Wallet hivi, alikosa majina.
Bwana sisi.
Wewe unajiita jina la kiuni afu eti Shehe. Huyo ni msoma kaswida, msoma alfabeti C, kaitimu, anataka kujifanya waganga. Waganga bwana. Hebu achana nao bwana, waishi na maisha yao.
Bwana sisi tukushukuru sana.
Asante sana bwana.